Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Eh bana, tumekuja kwa washikaji ambao wanashiriki pia Masoko Cup hatua 16 bora. Hawa jamaa wanaitwa Ilala, na tetesi zinasema kwamba Ilala ndo timu pekee ambayo imeonyesha uhai wa kubaki kwenye mashindano mpaka fainali. Sasa hawa washikaji watacheza uwanja wa Bandari, na watacheza na timu ya Kisewe. Sasa Kisewe imesemekana kwamba Kisewe imeakanyaga, si ndio? Bana brother, njoo. Wewe ni mhamasishaji mkubwa sana.
Alwatani Mimavi.
Alwatani bana, ndo Mimavi mwenyewe.
Alwatani Mimavi. Ya. Si hatuna mambo mengi. Wizile wi waje kwa wingi na wataelewa, wameakanyaga. Yaani hao wamelamba tako la ngili, watatoka vidonda.
Lazima vidonda.
Yaani watatoka vidonda.
Umempiga sana ngapi?
Kesho wanachezea tatu.
First umempiga tatu.
Chap chap kwa haraka, yani haipingwi, imenyoka rula.
Eh bwana, na kati ya vitu ambavyo vimekuwa rahisi sana wewe kufanya ni kuhamasisha watu. Kigoma na nini, umekuwa mtu mbaya sana.
Vibaya mno, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema kama mimi ni Mzalamu, lakini mimi sio Mzalamu, unajua. Sema ni swaga zetu za town, kwa sababu unajua michakato na hapa na pale lazima waelewe, na ndio maana watu wamenichagua kuwa ni mhamasishaji.
Kile Kigoma kinaitwaje kile Kigoma?
Kile Kigoma chao wanasema kwamba wale yani sijakisoma vizuri, hawajaniambia Kigoma gani, lakini wale sisi tunawachukua, sio kwamba labda ni bendi yangu, wale watu tunawachukua wanakuja kutufanyia show. Ila wale hawana show chafu yani.
Hawana shocha.
Hawanaga show chafu.
Kwamba kile Kigoma sio cha kwako kile.
Sio cha kwangu kile. Sio changu.
Mfano 1 na 2.
Tu Ya hivyo.
Waambie jamaa wanakuangalia hapa sasa hivi.
Oya Mnyamwezi, hawa watoto wa Kisewe hawa wamelamba tako la ngili, wataelewa tu. Yaani kesho tatu. Wameakanyaga.
Eh bana, mnaenda kwenye game ngumu sana. Pengine Kisewe wanasema mmechukua wachezaji wao watano.
Unaongea na mimi Peter Paulo hapa sokoni Ilala, Ilala Market. Mzee wa Wizile Wi. Hatujawaibia of course wachezaji. Umeona bwana, sisi tumejikusanya, sisi tuko mjini ukumbuke. Kwa hiyo wote watu wa kiboliboli tunao sisi. Unaona wameanza kuchezea tokea huko kwenye makundi. Umeona bwana, nikuhakikishie tu sina wachezaji wazuri, tuna timu nzuri. Mwaka jana ilibaki tone tu tulichukua ile kombe. Lakini ili taji mwaka huu tuna kazi nalo.
Milioni 10 inatakiwa hapa.
Yaani taji na milioni 10 tunazoa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio watu wa Hailala. Umeona bwana? Sisi watu wa Ilala tunapatikana hapa market. Watoto wa mjini kabisa. Hasa ukitufananisha na huko Kisewe sijui wapi, ni mbingu na ardhi. Tukwambie tu tumejipanga, lakini kujipanga kwetu tumejipanga kwa ajili ya kuchukua hili taji. Umeona?
Mapema kabisa.
Mapema kabisa asubuhi, nao kesho wanachezea. Watu wengi wamesema tatu. Na kweli Salasa wanachukua hao.
Unachukua Salasa.
Tuko pamoja na viongozi wetu wa serikali za mitaa. Umeona bwana, tumejiunga mbunge wetu tunaye naye pia Zungu kama unavyojua, mwenyekiti wetu Bechina huyo ndio kiboliboli kweli. Unaona tuko naye, tuko na diwani wetu Kimji. Unaona sisi ni watoto wa mjini kabisa Ilala.
Wizile wi maana yake
Wizile wi maana yake Wizile! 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 Wizile, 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 wizile.
Na huyu ndio mwanzilishi wa Wizi.
maana ni nini?
Maana yake mje, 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 wizile wi, mje, mje.
Ah, Wizile lugha gani hiyo?
Hicho kikwetu babu. Hicho Kilala.
Hicho Kiilala.
Hicho Kilala Ilala babu. Wale watu wakubwa zetu Ashanti wale walikuwa wanajiita Kinyamantule. Sasa sisi tunajiita wizile wi. Wizi, waje tu waje wale.
Waje.
Wizi, wizile. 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 Asante.
Eh bana, umetisha sana. Ngoja tuzungumze hii vibe ya mashabiki katikati hapa. Tumeona kama nyie ndo mmetisha sana mkiwa na Mbagala rangi tatu. Inakuwaje? Mashabiki mna msisimko unakuwaje?
Kwanza ukae ukijua kwamba out of mashabiki, hii timu hii kwenye kila sekta imejipanga. Cha kwanza.
Tangu michuano hii kuanza, hakuna timu yoyote ambaye ina uongozi bora kimpira kama sisi. Kwanza tuna kocha bora. Nani Tanzania hii, Afrika Mashariki, asiyemjua Osmani Dichuji? Ndio mwalimu mkuu wa timu. Timu hii tuna wasaidizi watatu mashuhuri. Ukisahau mimi ndio mechi analyst. Kwanza tangu michuano ianze, hakuna timu yoyote yenye mechi analyst zaidi ya Ilala. Hakuna timu yenye kocha makipa zaidi ya Ilala. Hakuna timu yenye makocha bora. Unazungumzia Chuji, unazungumzia Farahani Kisusa, unazungumzia Joseph Onesimo, unazungumzia Raza Kisiwa. Kwa hiyo sisi tumejipanga. Kuna swali ulimwaski mtu wa kwanza kabisa kumhoji, wasema sisi tunaiba wachezaji. Blaza, hakuna mtu anaiba wachezaji, bali pesa ndio inatumika. Sisi tunatumia hela.
Pesa.
Soko lina hela hili. Soko lina nini? Lina hela. Kwa hiyo sasa, bila kusahau bosi mwa timu mwenyewe Bwana Ashek.
Matajiri.
Ashek tunamwaga hela. Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo hizi sababu zote tunaiba wachezaji, tunafanya nini? Ni mbwembwe tu.
Pesa ipo hapo.
Timu ya kwanza tangu tournament inaanza kukusanya pointi 9 kwenye kundi. Hakuna yoyote
Mimi nataka tukitoka hapo unipeleke kwa Bwana Ashek nikamuoje.
nitakupeleka zaidi ya Ilala Market. Pointi 9. Hatujapita kwenye best loser sisi kama wale wengine, sio Kigogo sijui nani. Pointi 9. Sisi mwendo wetu ni ule ule, wizire wi. Kila anayekuja alambwe akae pembeni. Kila anayekuja aguswe panakostahili akae pembeni. Hii timu imejipanga.
Tumeenda Kisewe bana. Kisewe akasema hamna ubavu kwa sababu hamwezi kufanya kafara na nyanya.
Kwanza unajua tumetoka kwenye zana hizo. Sisi tunataka pichi ndio iseme. Kwa sababu kama kafara zinacheza mpira, brother wewe mtu wa mpira, basi Nigeria bingwa dunia au Bongo, maana wanaosifika kwa hivyo vitu wakienda watoki.
Unoma au Sumbawanga.
Sumbawanga na timu ya ligi kuu? Jibu ni hakuna, si ndio? Mpira una vitu vitatu au viwili. Cha kwanza, jipange kifinancial. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, uwe na uwezo wa wachezaji uwanjani. Alafu cha tatu, sayansi ya mpira. Hivyo vingine vote tunadanganyana.
Waambie Kisewe, waambie.
Hawa Kisewe hawa, mimi sio mwongaji kwa sababu mimi sio Masau Bwire. Mimi ni mtu wa mpira. Paseni kwa kwenye technique. Kwa hiyo kesho waje wajipange. Kweli kweli wachague wapewe asali walambe au shubiri. Yaani wachague wenyewe tu. Yaani Kisewe wachague wenyewe tu. Sijui umenielewa bana. Sisi tumemaliza hapo.
Bana, njoo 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 mwanangu, njoo. Njoo. Umesema wachague wenyewe.
Wachague wenyewe wapigwe ngapi kama walivyopigwa wenzao na wao hivyo hivyo. Hatumwachi mtu salama.
Hamna huruma hata kidogo wale.
Hatuna huruma sisi kwenye mpira.
Wale kijijini kule.
Sisi tunapiga mtu kama kasimama.
Napigwa tatu anaondoka.
Anapigwa tatu kama wenzako walivyopigwa na anaondoka.
Utabiri wako inakuwaje?
Utabiri wangu tatu kama kawaida.
Nampiga tatu.
Tatu kama amesimama.
Wizire wi.
Wizile wi. Tatu.
Kuna mwenetu yule mhamasishaji nimemuona yule. Mwenetu ambaye yule pale bana, huyu bana huyu. Huyu mtu maarufu sana huyu. Blaza vipi?
Kama kawa.
Unajua watu hawakujui ukiwa huna rangi rangi
Ya, mimi ndo wa kusoma.
wa kusoma.
Wa kusoma. Na kesho
Bana, ngoja nikwambie bana, mechi iliyopita ile umebeba mwavuli na uniform, ile clip ni hatari ile.
sasa ile zaidi ya kesho. Kwanza kesho shule nimehamishwa mimi.
Umehamishwa shule.
Shule kanihamisha. Yaani kanitolea la market kule, kanileta Ilala hapa sasa. Yaani yenyewe mjini. Sawa, kesho na vitu vipya kuanzia hapa chini hadi juu. Yaani mambo yote
Wewe unatumia nini kupata vibe ile?
vibe siku zote. Mimi unavyoniona hapa yenyewe na vibe. Hapa yenyewe na vibe. Situmii kilevi cha aina yoyote.
Waambie wachache.
Situmii kilevi cha aina yoyote. Hapa yenyewe mwenyewe nina vibe. Kikubwa tu timu yangu inapofanya vizuri, basi mwenyewe vibe inaongezeka. Wote unawaona wawezeshaji wa Ashek na Channel 10. Na ndio maana mpaka leo hii tunajulikana Ilala Market kwa sababu kupitia Channel 10. Yaani ndivyo tu.
Sasa huyo Ashek sio Ashek, mimi nataka unipeleke kwake, kakupa nini? Mimi nipeleke kwake nikamuulize.
Hajanipa kitu, ni vibe tu ambalo litwali kwa wachezaji wanalipa vizuri. Yaani wachezaji kwanza wanalipa vizuri, wanazingatia mishahara yao. Posho ndogo ndogo zinapatikana, mashabiki unaona wote wanaenda. Sawa, zaidi ya gari 3 4 5. Kwa jamaa anamaliza.
Jamaa anamaliza.
Yaani kila kitu jamaa anamaliza. Sio mgaigai. Yaani sasa watoto kugaigai sisi kunyoosha sasa hivi. Anayekuja mbele yetu kipigo kipondo. Sio ndo iko yani.
Bosi vipi?
Shwari brother.
Hii nini umekumbatia hii?
Ah, hii yenyewe mwanangu.
Ndio wizi na wii.
Eh, wi.
Bana, tumekuwa na wakati mzuri.
Ilala na watakutana na Kisewe, lakini promise imekuwa ni goli tatu. Yaani goli tatu kuendelea juu, si ndio? Wanakula tatu. Ngoja nimalize na bosi bana. Bosi vipi?
Bana safi ndugu yangu, inakuwa
Vijana wako wote wana imani na wewe by the way. Unajua kwamba lazima utishe.
imani kubwa inatokana na ushirikishwaji. Unajua siku zote jambo lolote kama mnashirikiana vizuri lazima watu wawe na imani. Kwa hiyo ninaposema Ilala Market tumejipanga kutokana na hii nguvu ya watu ambao unaiona. Japo kuna watu tumewekwa mbele, lakini hatujawekwa mbele kwa sababu labda tunacho sana au tunajua sana, ni kwa sababu tuna uwezo wa kuzungumza na watu vizuri na wakatukisikia tunachoongea ni kitu gani. Nafikiri hivyo.
Tumepata kwenye mitandao yetu ya kijamii tumepata watu wengi sana, especially wachezaji kutoka Tanga, Arusha mpaka Zanzibar. Wanataka kuja kuchezea Ilala Market wakiwa wanajua ni football club.
Kwanza mimi nishukuru
Huu maarufu na usemeaje?
huu maarufu wa Ilala, nafikiri unatokana na huko kujipanga. Kujipanga kwa namna gani? Kwamba tumejipanga nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa yale matokeo ambao wanaopatikana ndio maana wachezaji wanavutiwa. Siku zote mchezaji mzuri anapenda kwenda kucheza kwenye timu nzuri. Hakuna mchezaji anapenda akacheza kwenye timu ambayo anaiona haina muunganiko. Kwa hiyo Ilala Market wachezaji wanaipenda kwa sababu tumejipanga na timu yetu pia ni nzuri ambayo tuko nayo. Ndio.
Bana, sisi tunashukuru na tunakutana tena.
Tutakutana kesho uwanjani. Mimi niseme kwamba Ilala Market kama kawaida yetu, Sterling huwa hafi mpaka picha ikiisha. Kwa hiyo kifo cha Ilala ni siku ya fainali. Sizungumzii kama atachukua ubingwa ama la. Lakini ukiona Sterling amekufa, maana yake mchezo unafanyaje?
Naisha.
Kwa hiyo Ilala atafia fainali.
Tumetisha. Bana, tukutane uwanjani. Huyu nani huyu? Mambo vipi?
Safi.
Wakuita nani?
Wanaita Lada Kichasa.
Kukumbuka bana.
Unalikumbuka?
Clip fulani fulani. Sema leo umepoa.
Ah, niko sawa mama.
Bwana bisho hivi sasa inakuwaje? Chasambi eh?
Chasambi hapa.
Kwa nini wanakuita Chasambi?
Ah, mimi ni mchezaji wa mpira. Saa nafanana na Chasambi ndio maana wananiita Ladack Chasambi.
Ah, okay. Unauza nyanya umevaa milioni.
Hamna, sio milioni, vitu vya kawaida. Ila nataka kuambia Ilala Market bingwa.
Ilala Market.
Hao wengine labda waliibe. Hadi hilo kombe labda wengine waliibe, ile Ilala Market bingwa uhakika.
Bana, nashukuru Chasambi. Na msimu wa Masoko Cup 2024 leo nimekutana na matajiri for the first time. Nimezunguka timu zaidi ya 24, tumepiga mizigo sana. Leo tumekutana na kamati mbili, soko peke yake ambalo mara ya kwanza tumeenda kwenye nyanya kwa watendaji, au sio, na uongozi na kila kitu, lakini tumekuja kwa washikaji ambao pengine ndo wana push ili soko kwenda juu, hiyo brand identity na kila kitu. Tuko na bwana Asheki. Ni Asheki somebody, Asheki.
Ashek.
Asheki.
Ashek.
Mimi nahitaji kichuga Asheki. Mambo vipi?
Fresh.
Umaarufu wa Asheki kwa Ilala ni nini?
Ashek bwana, inatokana kwamba mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara wa Ilala ambaye nilianzia biashara zangu kwenye Ilala nyanya, lakini Mwenyezi Mungu akajalia nikawa na kampuni yangu ambayo inaitwa Ashek Company Limited ambayo inajihusisha na kuuza vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo kutokana na support zao wanangu hapa nikawa asilimia kubwa ndo na support kwa kutumia brand hiyo ya Ashek. Kwa hiyo wamekwenda wakawa wanaielewa Ashek, wameikubali Ashek.
Ukitoa soko la Ilala, ukitoa Masoko Cup, kitu cha tatu ambacho kinazungumzwa sana ni Asheki. Though pia watu wajui hata ina deal na nini na nini, na leo umetuambia hapo imekuwa na imeanzia sokoni ikatoka ikaenda kuanza ku service kuhusiana na buildings materials na kila kitu, si ndio? Tuzungumzie Masoko Cup msimu huu. Umeonaje msimu?
Katika msimu ambao, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mzuri wa Masoko Cup na ni mdau, katika msimu ambao umekuwa bora mlivyoanza na ulivyo safari, msimu umekuwa bora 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 zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo mimi ninachoona Channel 10 wana kitu na watafika mbali katika haya masuala ya Masoko Cup kwa mwaka huu 2024.
Timu ya Ilala imepewa watu wanaibetia sana, kama kwenye rate ya 10 over 10, 7 over 10 inakuwa ni Ilala, kwamba wanaweza kuchukua kombe la Masoko Cup. Lakini juzi tumetoka Kisewe bana kwa wazee wako kule. Wale wazee bana wameitisha mkutano, walifunga hadi mziki wakiwa wanazungumza kuhusiana na Ilala, lakini tahadhari wametoa. Hebu tuambie bwana sponsor, hii tahadhari ya wale wazee, na wale wazee wako serious, wamenunua majogoo 7 kwa sababu ya kesho tu peke yake, na hayatafika uwanjani.
Bahati mbaya unavyozungumza tofauti na mambo mengine ya Ashek, mimi mwenyewe ni mzaliwa mdau mtu kutoka Tanga. Kwa hiyo asilimia kubwa hayo mambo mimi nimeshamaliza. Tangu kipindi chenu cha kwanza kabisa mlichokuja kufanya pale nje, mimi nimeshawahakikishia tumeanza Ilala ni bingwa.
Yaani wewe fanya utakavyofanya, andika tu Ilala bingwa. Anaobeti abetie Ilala bingwa. Basi natosha.
Mchongo umeisha.
Kabisa.
Kwenye timu za 16 bora nafikiri muangalia chati nzima. Timu gani inakupa wasiwasi?
Kwa sisi kwetu hamna timu inayotupa wasiwasi. Yaani sisi tunajiogopa tu wenyewe Ilala, lakini hao wengine hawatutishi kabisa.
Shikilango bana, timu ya mheshimiwa hapa inatafuta, yani imetolewa na inatafuta. Kuna mashabiki wengi by the way. Uhasama wao na Mabibo naona wanataka waje Ilala sasa wawe mashabiki.
Au sisi tunawakaribisha. Ilala ni chama la wana, wakaribie sana na wanakaribia sehemu ambayo yenye furaha kwa kweli. Sababu mimi ninachokuhakikishia, mimi sina maneno mengi, Ilala ni bingwa. Kwa hiyo kila atakayeshabikia Ilala moyo wake utakuwa na amani kabisa. Yupo kwenye furaha, yupo kwenye kilele cha furaha.
Tuambie kidogo, Buildings Materials zinapatikana wapi? Ni Tanzania branches zake?
Branch yake kubwa ipo Chanika Taliani. Chanika Taliani, lakini sehemu yoyote tunakufikia.
Okay, sawa bwana, mimi nikushukuru sana. Nafikiri umaarufu unazidi zidi, clip zitatembea. Sijaongea na mwanadada bana Ilala. Yaani kuna sister alikuja hapa naona amekimbia. Bi mkubwa, lazima tuzungumze naye bana. Bi mkubwa, habari bana? Tuzungumze kidogo. Habari?
Safi.
Salama kabisa.
Salama.
Masoko Cup unaifuatilia kidogo?
Yeah.
Wewe ni mshabiki wa mpira?
Ndiyo
Mfano Simba na Yanga huko wapi sasa?
Yanga.
Haupo Yanga. Mambo ya shirikisho ya kuhusu. Swala la shirikisho hamna kabisa. Mfano milioni 10 ikashindwa Ilala hapa, ikaja milioni 10. Unawaambiaje viongozi wa soko wafanye nini kuhusiana na kina mama hapa? Bibi naona amefurahi sana. Bwana Bigi vipi?
Bana, niambie ndugu yangu.
Fresh?
Kama kawaida.
Ngoja nikusaidie kazi yako, naona umebeba tambo bana.
Kawaida tu.
Swali.
Mambo ya Ilala kawaida tu.
Mambo ya Ilala kawaida. Unatembea na paso mkononi kama kawa.
Kawaida kaka.
Mnaambia msimu umeenda.
Bana, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kwa hapa vijana walipofikia, kwa sababu si ndo wadau tunawapa support vijana wetu. Awali ya yote tu niipongeze kwanza Channel 10 na uongozi mzima kwa msimu wa 2024 Nyambaya Cargo Cup. Pia niwapongeze au na niwashukuru wadhamini wote ambao wamedhamini haya mashindano. Naenda kuyaona haya mashindano yakiwa makubwa kuliko mashindano yote ya ndondo Tanzania hii, kwa sababu ni watu ambao wanakwenda na wakati na vitu vyao havina ubabaishaji. Kwa hiyo mimi niwapongeze katika hilo. Kuhusu timu ya Ilala, mimi niseme tu kwamba wamejipanga vizuri, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho vijana watafanya vizuri.
Au sio?
Ndio.
Bana, ngoja naongea na shekhe hapa, mwalimu wewe. Mambo vipi mwalimu?
Ah, mambo fresh.
Salama.
Swalama kabisa.
Kuna tagi fulani mwamba amekupiga nikaelewa. Si unajua sisi watoto wa mjini tunaelewa.
Tagi lipi hilo?
Kakupiga tagi ili kesho wale ticheze. Kama bana na nini na Costa na nini na nini.
Ah, hapana hapana, sisi tumejipanga vizuri. Kama mkurugenzi wangu Asheki pale kashamaliza kila kitu, mimi sio mwongeaji sana. Nadhani sisi tunashinda, ni mabingwa.
Sio mwongeaji sana lakini kutabiri unaweza.
Tabiri inaweza.
Kama goli ngapi?
Ah, tunapiga tu hata 7, 8. Si hatunaga dogo yani.
Kamati kule imekubaliana goli 3, umezidi 7 8.
Ba, sasa mimi kamati ya ufundi, yani mimi siko sekta maalum, naingia kokote ndio najua kila kitu.
Goli zao 3 zikimalizika, zitakazoongezeka utachangia shilingi ngapi kila goli?
Mimi kila goli huwa nanunua magoli kwanza, la kwanza kabisa. Kesho nakuja na 200,000.
Kila goli.
Karibu ni 20. Wakiweza nawapa zote.
Bana TRA wanakusikia.
Nyuma hapo wanipaga usi goli 2, napata hela kazi kubwa kuliko kutoa ndogo ndogo. Nataka wapige goli 20, niwape 200,000. Yaani fresh tu mjomba.
Bana mali msafi bana. TRA huyu ni mfanyabiashara tu, analipa kodi na vitu vingine. Asante kwa kuwa na sisi kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Leo tumekuwa na watu ambao potential sana na wameongea vitu muhimu sana kuhusiana na Masoko Cup. Sasa inakuwaje kesho Bandari pale hatua 16 bora, lakini kuna sentence imetoka upande huu kwamba bana Ilala bingwa. Msimu wa Masoko Cup 2024 kuanzia last ya msimu uliopita, Mkumbi Investment Company Limited, hawa jamani wataalamu wa kuuza viwanja maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam pamoja na nje ya Dar es Salaam walikuwa na sisi. Tulianzia mwaka jana, tumekuja tena na wameitika tena. Karibu, mambo vipi?
Safi safi, mambo vipi?
Salama.
Safi safi kabisa.
Mwaka huu bana nasikia viwanja vimeisha ama?
Viwanja vipo vya kutosha na tuna miradi mingi na mipya zaidi ambayo ipo sokoni sasa hivi. Tuna miradi ambayo tumeiongeza sasa hivi, tuna hapa Kibaha Boko Mnemela, lakini pia tuna Kibaha kwa Mfipa, lakini tuna Chalinze Lugoba, lakini pia tuna Mlandizi Vikuruti, lakini Vikuruti pia tumeongeza mradi nyuma kidogo kilomita 2 kutoka Mlandizi pale, kilomita 2 jeshini pale, mradi mpya mwingine tumeuongeza pale, na bei zetu zile zile nafuu kabisa.
Sasa Maalim, wewe mtuambie, sikia. Unajua mwaka jana watu walishindwa kununua viwanja kwa sababu ilikuwa sijui ni keshi. Sasa hivi mfumo wa kununua kiwanja, nataka kiwanja. Na mimi ni kijana ama kijana yote ambaye anaangalia Channel 10 sasa hii au kijana yote ambaye yuko kwenye Masoko Cup, wachezaji na nini, ni lazima nikulipe keshi?
Hapana, sio lazima ulipe keshi. Mfumo wa malipo ni kidogo kidogo mpaka miezi 12, miezi 18 mpaka miezi 24.
Miezi 24,
Miezi 24 tena kwa baadhi ya miradi kama Lugoba mpaka miezi 36.
miezi 36.
Yani unaweza
Kwa hiyo kwenye miezi 36 ni kiwanja cha ukubwa gani?
ni kuanzia siku ya mita 400.
Square mita 400
400 20 kwa 20, yani miguu 20 kwa 20 au mita 20 kwa 20, siku ya mita 400. Kwa hiyo hapo unaweza ukalipa hadi 70,000 kwa mwezi.
hadi shilingi 70,000 kwa mwezi.
70 kwa mwezi, kila mwezi unalipa shilingi 70,000
Mpaka mwaka ukiisha au miaka miwili unakuwa na kiwanja.
mpaka mwaka ukiisha, miaka miwili ushamiliki kiwanja na hati unapata.
Bwana, hiyo noma sana. Bibi, mambo?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia kutokea Mkumbi Investment Company.
Unaweza kuuza kiwanja?
Ya, tunauza viwanja, tuambie tu watu wakaribie, kwani viwanja vyetu ni bei nafuu na unaweza ukalipa kwa awamu, yani kidogo kidogo na ukajipatia kiwanja chako. Tunafuatilia masuala ya hati, kama mtu ana eneo lake ana hati na uchoraji wa ramani pia. Tunajihusisha.
Viwanja vyenu vimepimwa lakini, au isije kawa Waziri Slaa akaanza kupita pale akaanza kutubomolea nyumba?
Viwanja vyetu vimepimwa kabisa, yani ukifika yani vimenyooka, yani tumejipanga kisasa.
Mfano kiwanja cha bei ya chini kabisa kwa Mkumbi Investment inaweza kutembea shilingi ngapi?
800,000.
Kiwanja cha 800,000.
Yeah.
Hakuna mafuriko huko?
Hakuna mafuriko na viwanja vyetu yani uzuri wa viwanja vyetu haviko mbali na barabara na huduma za kijamii zishafika.
Okay, kama shule.
Ya shule, maji, masoko, yani kila kitu. Yeah.
Bana shehe, mwaka jana ukuwa na kitambi, mwaka huu viwanja vinalipa sana.
Ndio. Viwanja vinalipa bwana. Kwa sababu kama hivyo unaona mambo sio mabaya, tunapambana na hivyo kama unavyoona mabadiliko.
Hivi kama kuna taasisi mbalimbali zinataka viwanja, zenyewe zinafanyaje? Zinafanya kama sisi?
Taasisi mfano
Mfano mtu anataka kujenga shule, mtu anataka kujenga yard, mtu anataka kujenga garage.
sawa. Hiyo sasa kwa sisi tumejikita sana kwenye viwanja ambavyo ni kwa ajili ya makazi. Hata tukienda kwenye kupima tunapima kwa ajili ya makazi. Lakini sasa akija kwa mtu special case kama hiyo, anakuja ofisini, tunazungumza, tunaona namna gani tunaweza tukamsaidia kama anataka shule ama anataka hospitali, taasisi za kijamii kama hizo.
Okay, sawa, tumepiga story mingi sana. Sasa tufike mahali tufanye mawasiliano. Tunakupataje?
Sisi mawasiliano yanapatikana, unaweza ukatupata kwa njia ya Instagram na Facebook, nani Real Estate TZ Tanzania, lakini pia unaweza ukatupata kwa namba za simu 0786 133 na 399 au 0716 133 399, ama unaweza ukatupata kwa website ya www.mkumbiinvestment.co.tz, unaweza ukatupata. Lakini pia tupo Ilala Boma na NSF Mafao House floor namba 10. Hapo ndio tunapatikana, ofisi ziko hapo.
Instagram kidogo.
Instagram tupo ni Real Estate TZ.
Real Estate TZ.
Yeah, Real Estate TZ unatupata hapo.
Baba, nikushukuru sana na nafikiri tutakuja kufanya kitu tena, au sio? Hawa wachezaji bana wanataka viwanja, makocha na nini, tutawaleta kwenu.
Bwana waleteni, tunawakaribisha wote, maana huduma zetu ni uhakika.
Bana, msimu wa Masoko Cup tuko na Mkumbi Investment, lakini shout out sana kwa CRDB.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.